Na Ummu Darda radhiyallahu anha alipofariki Abu Darda alikuja kuposwa na nani? Na Muawiya radhiyallahu anhu arda. Akamkataa Muawiya, amwambia wewe huwezi kufika kama mfano Abu Darda. Yani kama nitakuwa kule sasa nitashuka chini, a wacha nibakie hivi hivi, nataka kuwa na yeye peponi. Huyu alimpenda kweli mume wake. Au huyo wako na hakika yuolewa ukienda. Na hakika wala usiwe na shaka nalo. Mfahamu? La, si ati kwa kufaa, yeye ana khiari. La, yeye ana khiari yule mke. Yaweza kuolewa, aweza kubaki, wasema Waswahili, katika kivuli cha mumewe. Yani wabakia haolewi mpaka atakapokutana na mume wake Allah atakapojalia. Yani siku yake akiondoka duniani. Umeelewa? Sasa ikiwa ataamua kuolewa, basi naangalie mume wa kheri kuliko yule wa kwanza. Kama kwa mfano Ummu Salama radhiallahu anha alikuja kuposwa na Abubakar Siddiq akakataa, akaposwa na Umar al-Khattab akakataa, na watu wa kheri. Na alikuwa jiambia nafsi yake, nani kama mfano wa nani? Abu Salama. Nani kama mfano wake? Akaja akaposwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam daraja yake iko wapi? Huko. Kwa hapa akakubali. Lakini ya Rasulullah, mimi nina hii na hii na hii. Akamtajia, mimi nina wivu sana, akamtakuombea dua Allah atakuondolea. Mimi nina watoto, amwambia watoto wako watoto wangu. Akamkubali Mtume sallam akamoa alayhi salatu wassalam. Mimi nishakuwa mtu mzima, Mtume sallam asabani ma asabaki, mimi pia mtu mzima sasa. Kwa Mtume sallam hakumuoa kwa sababu apenda kuoa. Yule mwanamke ana heshima kubwa sana, akaitwa Ayyimul Arab, ni mjane wa Waarabu radhiyallahu anha, Ummul Mu'minin Umm Salama, akaolewa na Mtume sallam. Kwa hivyo yule mke pia atakana hilo jambo aliangalie wakati anapokuja kuolewa. Ni kweli ana khiari, lakini basi amwangalie kama mume wake alikuwa kwa mfano ni hafidhul Quran, kisha aje kuolewa na mwanamume ami hayumo kabisa na mbadini, basi yalla yalla yuwaswali. Basi bahati nkuja, bahati hiyo. Ujue inshallah biidhnillah taala ndo atakuwa mume wako wapi? Peponi. Hii daraja utaipata. Kwa angalau akasema basi akaja mwingine amehifadhi Qur'an na kidogo ana ibada za ziada kuliko yule, huyu sawa na aje. Basi ingawa ana nini? Ana khiari mwanamke. Akitaka kuolewa ataolewa, akitaka kubakia vile vile abakie na afanye subra mpaka atakapokutana na mumewe biidhnillah taala katika pepo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.